Ndugu zangu Waislamu, nachukua fursa hii muhimu sana sana, fursa dhahabia, golden chance, nafasi muhimu na nafasi saatu sufur, dakika za majeruhi, dakika za mwisho, kukuhusia wewe uliomwaga mkeo na kwenda salatu jumaa, na kujihusia na mimi nikisema leo mimi ndo muhadhara, ndo khatib au ndo khatib katika Masjidi Sheli Buguruni. Nikuhusieni kuihusia nafsi yangu na kukuhusieni nyinyi kumcha Allah na kufuata mwendo na kutekeleza sunna za Mtume Muhammad. Tunasikitika, tunahuzunika, tunaumia lilahili Ramadhan, kwa kuondoka mwezi wa Ramadhani. Lakini mwenye kusema anasema usihuzunike wewe kwa kuondoka Ramadhani, lianna Ramadhana sayaud, Ramadhan itarudi, au lianna Ramadhana sawfa yaud, si ni taswif liyufidu tab'id, itarudi Ramadhan, walakin taallam ya lalasaf, masikitiko makubwa. Fa idha aada Ramadhan, itakaporudi Ramadhan utakuwepo leo? Ni wengi tulikuwa nao mwaka wa jana, walitamania Ramadhani hii tuwe nao, wameondoka. Itakaporudi Ramadhani utakuwepo ufunge, au utakuwa miongoni mwa walioondoka? Sasa kama ndio hivyo, je, umefunga saumun muwaddi'in? Umefunga saumu ya kuaga? Tulipofika 15 yauman, kila siku tunasema muwaddau muwaddau ya Ramadhan, wadda'tuka Allah ya Ramadhan, muwaddau muwaddau, yani tunaiaga bye bye Ramadhan. Zile ni tambihi, zile ni targhib, ni moyo wako unapigwa stata ushtuke, Ramadhani inaondoka. Mwanzo ilikuwa Ramadhan muqbilan, ikitupokea, hivi sasa imekuwa mudbiran, imetupa mgongo Ramadhani. Ulifungaje wewe? Ndio maana kibarul ulama walisema Rajabun shahrul mazra wa Shaaban shahru siqayatul ma au saqiyul ma. Ilikuwa Ramadhan ndo mwezi, ilikuwa Rajab ndo mwezi wa kupanda mazao, kupanda mbegu. Lakini Shaaban ilikuwa ni mwezi wa kumwagilia maji pamoja na kupalilia. Ramadhani ilikuwa mwezi wa kuvuna. Yoyote ambaye alivamia Ramadhani mufajaa fajatan, ameikosa Ramadhani. Ramadhani inahitaji istidad mapema mno. Kwa nini nisirejee maneno ya Mtume Muhammad, laqad raghima rajulu anfu mri'in thumma raghima, alidondokea pua, alipata aibu. Nani? Man adraka Ramadhan 30 yauma, mtu ambaye ameupata mwezi wa Ramadhani leo chungu 25 kwa 26, kisha ikaondoka, walam yughfar lah, halafu asisamehewe madhambi. Ar-Ramadhan yajubu ma qabla, mwezi wa Ramadhan unadiliti, ni dastibini ya madhambi. Mwezi wa Ramadhani unafuta madhambi takriban kwa aina 15, mwezi mtukufu wa Ramadhani. Fa idha jaa au fa idha dakhala lailata Ramadhan, ule usiku wa mwanzo ulipoingia Ramadhani tukauona mwezi, tukafundishwa na dua ya kuona mwezi, Allahumma hillahu alaina bil amni wassalam. Kwa sababu ule mwezi ulivyoonekana Ulipoingia, Sayyidina Dailami asema ule usiku wa mwanzo wa Ramadhani ukiingia, amara Allahu haulai almalaika an yakufa ani tasbihi wa yastaghfir li ummati Muhammad. Kuna malaika special, hamalatul arsh, hum mukarrabina ila Allah, ni malaika wapo karibu na Mwenyezi Mungu jalla jalal, ni malaika wanamtaja Mwenyezi Mungu. Atasbihu indahum katanafusu indana Allah. Wewe unavyoingiza pumzi ndani na kutoa, wao ndo kazi yao kumsabihi Mwenyezi Mungu. Yusabbihuna Allaha laylan wa naharan wala yafturun, hawakomi. Sasa ukija ule usiku wa mwanzo wa Ramadhani, zile na nafahati zilizokuwemo ndani yake, Mwenyezi Mungu anawaambia an yakufa ani tasbih. Sasa hizi tasbihi zao wastopishe, wafanye nini? Liyastaghfir li ummati Muhammad. Wewe ulozini, azina jarima, la ilaha illa Allah, yahtazu arshu rahman. Umechukua qittatun min lahamik, kipande cha utupu ambacho siku ya Kiyama kitakushtaki, na pengine ni mke wa mtu, pengine ni binti wa mtu, umeyafanya haya. Sasa ikiingia Ramadhani wanakuombea maghfira, ikiwa istighfari zao, ikiwa toba zao, ikiwa sala zao hazikukusibu, Mtume anasema laqad khaba wa khasara, umedondokea pua, wala hujapiga kifua peke yake, pua umedhalilika. Kwa lugha fupi, unaenda kuchomwa. Nahnu fi shahrin la yuadiluhu shahran akhar, tupo katika mwezi ambao huwezi kuukompea na mwezi mwingine wowote. Mwezi wa Ramadhani usiufananishe na mwezi mwingine wowote, ni mwezi mtukufu sana, lakini ya lalasafi hujui. Mwezi wa Ramadhani umepata sharafa kuzukuriwa, kutajwa ndani ya Qur'an. Allah sema shahru Ramadhan alladhi unzila fihi alquran hudan linnasi wa bayinatin min alhuda wal furqan. Umetajwa shahru Ramadhan, umetajwa. Hii ni fadhila kubwa. Qur'an si kitabu cha kutaja mambo holela holela tu kwamba yametajwa. Yani jambo likitajwa, tanabah waftah, fungua masikio ya moyo kabla ya masikio ya maumbile. Kitu kikitajwa ndani ya Qur'an, kwa sababu Qur'an ni kitabu kizito sana na kimeshuka kwa uzito sana na kimeletwa na malaika wengi na malaika wazito sana. Ramadhani imetajwa kama arkanul Islam. Arkanul Islam khamsa, nguzo za Kiislamu ni tano. Ukizichambua katikati utaikuta na Ramadhani. Sasa ukijua Ramadhani inatisha, hizi nguzo zote tano za Kiislamu una uwezo wa kuzitekeleza kwa wakati mmoja ndani ya Ramadhani, kiasi ambacho miezi mingine huwezi. Ndani ya Ramadhani unaweza ukaenda ibada ya umra. Alhajju ashhurun ma'lumati, hija ina miezi maalum. Hija ina miezi, lakini tashbihi yake ni ibada ya umra. Umra haina muda, muda wowote. Ninavyosema sasa, kuna watu taasisi zao zimepeleka watu umra ndani ya Ramadhani. Kwa hiyo na nguzo ya hija inapatikana ndani ya Ramadhani. Kuna nguzo ya sala inapatikana Ramadhani. Kuna nguzo ya shahada mbili inatamkwa sana Ramadhani. Kuna nguzo ya zaka. Huwezi kutoa zaka mpaka ifikie haulu, na haulu ni mwaka, mwaka ni ile ile miezi 12. Kuna watu kipindi hichi mwaka umekwisha wanalipa zaka, lakini pia kuna zakatu alfitri, ni ule ule utoaji. Kwa hiyo hizi nguzo zote ndani ya Ramadhani zinapatikana, ni kuonesha huu ni mwezi ambao huwezi kuufananisha na mwezi mwingine wowote. Hizi ni fadhila za Ramadhani. Lakini Ramadhani peke yake ni mwezi ambao Sayyidina Abu Huraira anasema fa idha jaa Ramadhan futihat abwabul jinan, ikija Ramadhani milango minane ya pepo yote inafunguliwa, pazia mbovu zote zinaondoshwa, milango saba yote ya moto inafungwa. Si kwamba siku nyingine havifunguliwi, vinafunguliwa kwa muda na kufungwa, lakini mwezi wa Ramadhani peke yake ukishafika inakuwa open muda wote.
Lakini wasufidati shayatin, na Ramadhani peke yake wale mashetani waliokuwa waovu hutiwa pingu ndani ya mwezi wa Ramadhani. Na Ramadhani peke yake ndio Mtume sallallahu alaihi wasallam akatueleza mambo matatu mtu analaaniwa: man adraka abawaihi, atakayepata wazazi wakafa hana radhi nao, atakayesaliwa Mtume sallallahu alaihi wasallam asimsalie, na atakayepata mwezi wa Ramadhani. Vitu vitatu hivi vikikupitia unalaaniwa. Kwa hiyo mtu pia atapata laana hiyo kwa kuupuuzia mwezi mtukufu wa Ramadhani. Mwezi wa Ramadhani ni mwezi una mambo mengi, hadith wala haraj. Lakini Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla ameumba rehma 100. Katika zile rehma zake 100, rehma moja tu kaiteremsha duniani. Na rehma moja ukubwa wake Mtume anasema katika hadithi ya Sayyidina Abu Huraira, ma baina samai wal ardhi, ni space ya mbingu na ardhi. Ukisikia rehma, rehma, Mwenyezi Mungu anapenda kuingia chumba cha rehema. Kuna haki, kuna rehema. Rehema, huyo mke uliokuwa nao mkiona mna mapenzi baina yao, baina yenu, hii ni rehema ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ukiona pesa zinaingia, mambo yananyoka, rehema imekuelekea kwa kiasi kikubwa. Ukiona amani, ukiona afya, hii ni rehema. Na sisi kama si rehema ya Mwenyezi Mungu sote tungekufa. Tunafanya makosa, anatuachia tu kwa sababu ya rehema zake. Rehema zake ni nyingi. Anasema Mtume, rehema za Mwenyezi Mungu zimeshinda hasira zake. Na haya ni maneno yameandikwa kabla ya kuumbwa mbingu na ardhi. Katika arsh ameandika hasira zake zimeshindwa na rehema zake. Katika arsh imeandikwa msamaha wa Mwenyezi Mungu ni mpana na ni mkubwa kuliko madhambi tunayoyatenda. Sasa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hii rehma ameiteremsha moja tu, mpaka Mtume asema kwa rehma hii yatarahamu khalaiq, yatarahamu albawahim, yatarahamu alwahshi, yatarahamu. Kwa rehma hii ndo unamkuta mnyama ananyanyua kwato lake asimkanyage mtoto wake. Rehma hii, kupitia rehma hii mnyama pori na ukali wake atakuwa mkali kwa vingine, lakini hatawadhuru watoto wake. Kwa rehema hii kadha kadha, mama anamhurumia mtoto wake, anampa kifua chake, ananyonya. Rehema 99 zimewekwa siku ya Kiyama. Sasa rehema hii ikiingia mwezi mtukufu wa Ramadhani inazidi kushuka kwa wingi. Ndio ulama wakasema mwezi huu una makundi matatu. Awaluha rahma, kundi la mwanzo lilikuwa ni kundi la rehma. Hili kundi la rehma, nisikilize kwa umakini sana ndugu yangu Muislamu. Hili kumi la rehma, la ilaha illallah, hili kumi la rehma, kuna mambo muhimu sana ulikuwa umeghafilika, yamekupita bure bure. Kila dakika moja, kila sekunde moja, kumi hilo la rehma, Mwenyezi Mungu anamimina huruma zake, rehma zake kwa waja 70,000 kila sekunde. Ukisoma Ramadhani, ya ayyuhalladhina amanu, waumini, kutiba alaikumus siyam, mmeambiwa mfunge kama kutiba alladhina min qablikum, walopita kablia watu wa Nuhu, watu wa nani angalia kwanza aya zenyewe, mmeitwa waumini, mmepewa heshima. Kutiba, mmeletewa majuhuli. Mwenyezi Mungu hata kusema nimekufardhishieni, kaona haya. Kwa sababu Mwenyezi Mungu akiongea na waumini anakushinda maneno yako malaini unavyoongea na mkeo, anakubembeleza. Anasema kutiba furidha, mmelazimishwa, kwa sababu jambo lenyewe ni gumu na linauma. Haya, mkiuliza nani kalazimisha? Kumbe ndio yeye Mwenyezi Mungu. Hakusema nimekufardhishieni, mmefardhishwa, kwa sababu anaongea na waja wake. Akapunguza ukali, kama kutiba ala alladhina min qablikum, waliopita pia walifanyiwa jambo hili, ili usishtuke sana. Lengo la'allakum tattaqun, mupate ucha Mungu. Na ucha Mungu ndio kitambulisho kikubwa cha heshima kuliko kitambulisho cha rais, kuliko kitambulisho cha masters, kuliko kitambulisho cha PhD, kuliko kitambulisho cha majisteri, kuliko kitambulisho cha kulia, kuliko kitambulisho cha mahala thanawia, mutawassita, ibtidaia.
Hichi ndo top. Inna akramakum inda Allahi atqakum, mbora wenu ni mcha Mungu. Sasa ikija Ramadhani, la'allakum tattakun, kwani Ramadhani inaleta ucha Mungu? As-sawmu haqiqiyu, ile saumu yenye uhakika inasibu tumbo. Tumbo linalia njaa, lakini athari yake inakuja katika moyo. Na ndio maana utajishangaa wewe mwenyewe ilipoingia Ramadhani, sala zote uko tayari kusali, ghadhul basar, upendi kutizama mwanamke asiyokuwa wako, unakithirisha kheri. Saumu inaathiri automatical nafs, na Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla yataathar saum. Ibada ya saumu hata yeye mwenyewe ilimpa taathira, ameappreciate, ameikubali. Hija, zaka, nini, hivi vyote ni amri za Allah Subhanahu wa Ta'ala, hakusema ni zake, lakini saumu peke yake ilivyompa athar na ameiamini utendaji wake ni wasawa, akasema as-saumu li wa ana ajzi bi, hii ni yangu mimi na mimi ndo nitakayelipa. Kuna mambo mawili. Kwa nini kasema Rabbul Izza hii ni yake? Sababu ya mwanzo, ibada ya saum haingii ria wala sifa. Ibada zingine zinaweza tukatembelewa na ria, waweza ukaenda mpaka Maka unawaonesha watu, waweza ukafanya kadha kadha watu wakuone, lakini sidhani asubuhi mpaka jioni na kiu na njaa eti unawaonesha watu, hadha la yumkin. Ndio maana saumu ikifungwa vile vitakavyo inazalisha mambo matatu: taqwa, sabra, amana. Inaleta taqwa, ucha Mungu, milakul hasanati, na ucha Mungu ndio unaofungua maisha. Nabii Allah Yusuf hakupata maisha isipokuwa kwa takwa. Kitu cha pili inazalisha sabra, subira. Ukiwa na subra unapata maiyatullah, unakuwa pamoja na Mwenyezi Mungu. Inna Allaha ma'a sabirin. Subira na subira si jambo dogo Waislamu. Angalia mwanamke mmoja anasema, Abdullah ibn Mas'ud radhiyallahu ta'ala anhu anaambia mwenzie, ala uriki mraatul janna, si nikuoneshe mwanamke ambaye wa peponi? Ambia wamahi, yuko wapi? Ambia hiya mraatu sauda, ni yule baba bibi mweusi. Laqad atat an-nabiyya wa hiya usra, alimfuata mtume na yeye ana matatizo mabaya ya kifafa. Akamwambia ya Rasulullah, inni usra wa inni atakashuf, mimi nina kifafa, nikidondoka na kaa vibaya. Fad'u Allah ta'ala liya, niombee nipone. Mtume aambia in shi'ti sabarti walakil janna wa in shi'ti da'awtu Allah an yu'afik hal musta'ida, ukitaka nimwombe Mungu sasa hivi akupe afya, tushamalizana. Ukitaka endelea na kifafa chako, nsikuombe, utapata pepo. Na pepo ni jambo kubwa. Juzi Mtume wakati anakwenda Isra wal Mi'raj alipata pahala riha tayyiba, aliona harufu nzuri, akasikia na sauti nzuri, sauti inalamika, isma ya Rabbi ya Karim ya Rahman, hakika inna sundusi wa khudhuriyi wastabraqin wa kadha wa kadha, ya Rabbi maua yangu, ya Rabbi kusuruha dhahabun wal miskina tinatuha, angalia majumba yangu, nyumba zangu, mali zangu, neema zangu, wanawake walokuwa wamejaa ndani na kila neema vimekuwa vingi. Ya Rabbi, wako wapi waja wema ulioniahidi watakuja kustareheka? Ya Rabbi, mimi nishakuwa mamlua, nimejaa. Akaambiwa yule mwenye kulalamika, stand, tulia, usiwe na makeke. Sayadkhul mink kullu mu'minin wa mu'minatin wa muslimin wa muslimatin alladhi yu'minu billah la yushriku billahi shay'a, ataingia kila muumini mume na mke. Mtume akauliza, nini hiyo? Mahadhihi raiha, hii harufu ya kitu gani? Ambia riha aljanna, hii ndio harufu ya pepo hii. Sasa mwanamke anaambiwa upate pepo, ambia Mtume bas asbir, acha niendelee na kifafa, walakin natakashaf, lakini kuna jambo baya na kaa uchi kidogo, ungeniombea ili nisikae uchi. Mtume hakumwombea, akamwambia hivi, sasa nisikilize, na kizuia kifafa chako, ukitaka kwenda sokoni we nenda, akiji.
Ukitaka kupika usiogope moto, hakiji. Ukitaka kwenda wapi, fanya kila kitu. Kifafa chako yaumia kitakuja kila pale unapoingia ndani ya ibada zako. Ujue huu ni wakati wa sala. Ukishamaliza kitako na salamu utadondoka. Huyu mama kote barabarani kile kifafa kikamtoka, akawa hadondoki. Akiingia ndani ya sala kisha dondoka. Sasa ilikuwa Mtume kashamuondolea huko barabarani, alishindwa kumuondolea na hapa. Hakutaka kumnyima maiyatullah. Ujira wa subra ni mkubwa sana. Ukisikia tu inna Allaha ma'as sabirin, ni maneno yanaandikika simple, kiwepesi tu, lakini kuingia ndani ya maisha ni jambo gumu, wala si jambo jepesi kabisa. Kwa hiyo ndani ya Ramadhani faida unaoipata, unaruzukiwa kitu kinachoitwa sabra, lakini unaruzukiwa kitu kinachoitwa amana. Al-amanatu tajribu rizqa, uaminifu unaleta riziki, uaminifu. Fajaat ihdahuma kanat tamshi ala istihya, alikuja binti mmoja Sayyidina Shuaib kwa Nabii Allah Musa ndani ya Sura Al-Qasas, akawa anatembea kwa haya mno, akamwambia inna abana au inna abi yad'uka liyajziyaka ajra ma saqaita lana, baba anakuita akakulipe ulichotusaidia. Wakaenda, walipofika mpaka kule akamwelezea fuli ya maisha yake. Nabii Allah Shuaib akamwambia Nabii Musa, najauta min alqaumi dhalimin, ushasalimika wewe, nitakupokea wewe. Hawajamaliza kuzungumza, binti kaongeza, ya abati staajir, baba mpe kazi, mpe kibarua huyu mkaka, itakuwa ni kheri kumpa mtu kazi. Alqawiyul amin, mtu mwenye nguvu zake, mtu mwaminifu. Akawa na wivu Sayyidina Shuaib, kana rajulan ghayura, akaambia ehe, inawezekana umo njiani mlipokuja mlitongozana tongozana, umejuaje ana nguvu, umejuaje vipi wewe? Akaambia ya baba, tulivyokuwa kule tunachota maji, watu wameshindwa kufukua kisima, jiwe limeziba peke yake, akaja kunyanyua. Alikuwa hodari mkubwa, ana nguvu, na sisi tuna mifugo, si mabinti hatuwezi, huyu ukimpa atawaweza. Haya ni upe uaminifu wake? Ambia uaminifu uko hapa. Wakati tunakutoka kisimani kuja nyumbani, aliniambia we binti, huko tunakokwenda ni kwenu, mimi sijui hata njia. Kwa hisani yako usinitangulie, sitaki kuona vile vitu ambavyo sijapenda kuona, kaa nyuma yangu. Na tukienda pia sitaki kuisikia sauti yako, wala takhdhana bilqawl fayatma'a alladhi fi qalbihi marad, utantia magonjwa. Nipe ishara tu, ukipinda hivi mimi nitaingia kulia, ukipinda hivi nitaenda kushoto. Uaminifu mkubwa ambao unatushinda mashehe wa leo, asatidhu wa leo, walimu wa leo. Mtu mpe pesa atapeleka, lakini si mtoto wa kike. Nabii Shuaib akamtizama Nabii Musa, hii kayafanya haya. Alisemaje? Uridu an unkihaka ihda ibnataini hatan an ta'jurani thamaniya hijaj wa in atmamta asharan famin indik. Akaambia mzee, usiende mbali, mimi nitaka nikuozeshe moja ya mabinti zangu wawili, mkubwa au mdogo, unamtaka yupi? Aliona ni mtu, lakini si bure bure, nataka uchunge hapa kwangu miaka 8 ndo mahari yake. Alafu akamwangalia, ana subira, anafaa kumpa mke. Ambia fa in atmamta ashara, miaka 8 ndo nitakupa mke, ukiongeza miwili ikiwa 10, fa min indik, itakuwa sadaka. Ataka kumsikiliza aseme miaka 8 na wa dhahabu na wa malaika na wa hul ain, kisha niongeze na 10, huna shukurani? Nabii Musa akasema naam, niandikie 10. Fala udwana alayya, kubwa tu Waislamu hawalukani, usinidhulumu, usije ukanikataa baadaye. Ambia Allahu bima naqulu wakili, Mungu ndo wakili wetu, hili lishapita hili. Akasema huyu ana subra, lazima nikuozeshe. Umeona uaminifu umeleta riziki. Hapa Nabii Musa hakuwa na maisha, hakuwa na chochote, kapata mke, ikawa sababu ya kufungukiwa mambo yake. Kwa hiyo ndani ya Ramadhani utakuwa mwaminifu. Riziki sio inaleta riziki, tajrabul arzaq. Mtume anasema inavuta riziki, na watu shida zao kubwa, wasiwasi upo katika riziki. Kwa hiyo asaumu haqiqiyu haingii ibada ya ria. Asaumu haqiqiyu ina mambo makubwa. Kwa hiyo jambo la mwanzo, sau haingii ria, Mungu kasema hii ni ya kwangu mimi, kajinasibu nayo. Lakini jambo la pili, maana yake ulama wanasema, shurahu hadithi wanasema hivi, amali zote Mwenyezi Mungu kakutajia malipo yake, na hii ni rehma ya Mungu. Alhajjul mabrur laysa lahu jazaa'un illa aljanna, hija kubalifu unakwenda peponi. Sijui ukisali salatu dhuha unapata hajjatan wa umra tamat tam, Mtume asema mara tatu. Unajua fadhila zake. Wala aqulu bi alif lam mim harfun, sisemi ukisema tu alif lam mim ni herufi, bali ukisema alifu ni herufi moja hivi, yani herufi 10 thawabu, kila kitu tunajua. Hii ni fadhila ya Mungu, istiqdamul fadhail, tuwe na tamaa. Lakini ibada ya saum peke yake ameficha malipo yake, ameficha, ina maana anataka kufanyia surprise Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu zangu Waislamu, mwezi wa Ramadhani unaleta takwa, unaleta ucha Mungu. Mwezi wa Ramadhani ni mwezi mkubwa, lianna Allah faddala ashyaan ala ashya. Mwenyezi Mungu ana tabia ya kufadhilisha vitu juu ya vitu. Kafadhilisha mambo mengi sana, lakini kaufadhilisha na mwezi mtukufu wa Ramadhani kwa kila mambo mengi. Lile kumi la mwanzo lilikuwa kumi la rehma. Mwenyezi Mungu alikuwa akituonea huruma sisi, ilikuwa ni kumi la kuomba. Ukitizama hizi aya za Ramadhani za mwanzo, ukizitizama zina fatwa, zina fadhila za Ramadhani. Shahru Ramadhan, mwezi wa Ramadhani, unzila fihi alquran, umeshushwa Quran. Bali nitakuambia sio Qurani peke yake, vitabu vyote vya Mungu zaidi ya vile vinne vilishuka mwezi wa Ramadhani. Hadithi sahihi ya Mtume yasema suhufi ya Ibrahim imeshuka mwezi mosi Ramadhani, Taurati imeshuka mwezi kadhaa Ramadhani, mwezi 24 ndio ilishuka Qur'an al-Karim. Lakini vitabu vyote takriban 52 vyote vimeshuka mwezi mtukufu wa Ramadhan. Hudan linnas wa bayinatin min alhuda wal furqan faman shahida minkum ash-shahra falyasum wa man kana minkum maridan. Ramadhani pia Mungu akakubali nyudhuru zetu, ukiumwa wacha, ukiwa msafiri wacha, kadha kadha. Kisha alivyoendelea na aya za saum, hapo katikati akapenyeza maneno ambayo haya maneno ndio yalikuwa maisha yetu, tumeghafilika na Ramadhani ishaisha. Sasa nani amlaumu mwenzie? Maneno yaliyopenyezwa ambayo ndugu yangu Muislamu, kwa maneno haya ni siri ya saum binafsi. Billahi alaikum, nimeyapigia kelele maneno haya, sikumbuki hata kikao kimoja cha dini nilichokaa kuwanasihi Waislamu hili jambo hili kama niliacha kulizungumza. Sijawahi kuliacha. Kila kikao changu nakumbuka nilikuwa nalisisitiza, na leo nalisisitiza, lakini ndio muda wake umekwisha sasa. Na sijaanza mimi leo, hata baadhi ya sahaba kuna maneno wakiyashika kila wakikutana na wenzi wao wanasema. Abdullah bin Umar radhiallahu ta'ala anhu ana maneno yake, kila akikutana na masahaba alikuwa akiwaeleza, anawaambia hivi: yule mtu ambaye yuko mbio anayekimbiza dunia, basi atambue fa inna dunya qad irtahala mudbira, basi ajue dunia imetupa mkono wa baibai. Na yule mtu ambaye anaifukuzia akhera, basi ajue fa inna al-akhirata qad irtahala muqbila, basi ajue akhera hivi sasa inatupokea. Kinachokuaga na kinachokupokea bora ni kipi? Kinachokupokea. Kinachokuaga ndio kisha expire tena. Wa kullahuma banun, kisha akawa anasema na vyote viwili vina watoto. Fala takun abna'u dunya wa kun abna'u al-akhirah, msio watoto wa dunia, kuweni watoto wa akhira. Sasa ndani ya Ramadhani nilichokuwa nakizungumza, hii ndio siri ya Ramadhani. Mwenyezi Mungu kaiweka yeye, shahr Ramadhan alladhi unzila fihi alquran hudan linnasi wa bayinatin min alhuda walfurqan faman, ukienda nazo mpaka hapo chini, Faman shahida minkum shahra falyasum, kisha anapenyeza maneno wa idha sa'alaka ibadi anni fa inni qarib ujibu da'wata da'i idha da'an. Hizi aya hizi zimekwenda aya nyingi za saumu, yakapenyezwa maneno. Ukiangalia kwa juu hazina mnasaba na saumu aya hizi. Fungeni mkiuona mwezi, anayekuwa mgonjwa aache kidogo, kisha anaingiza maneno, wakikuuliza waja kuhusiana na mimi, waambie siko mbali, nakubali maombi ya wanaoniomba. Hizi ni aya zimepenyeshwa katikati ya aya za saumu. Kisha alipomaliza ibara hiyo akaendeleza mada ya saumu, uhilla lakum lailata siyami rafathu ila nisaikum hunna libasun lakum wa antum libasun lahun qad alima Allahu annakum kuntum takhtanuna anfusakum. Hivyo usiku wa saum mmeruhusiwa kuwaendea wake zenu, ni nguo zenu na hata nyinyi ni nguo zao. Wabetaghu ma kataba Allahu lakum, patilizeni yale Mungu ambayo yamekuandikieni. Pengine usiku wa saumu ni siku bora, mke wako akapata mtoto katika kukutana naye. Sasa hizi aya hapa katikati zilifuata nini? Mbona hazizungumzii mambo ya saumu? Nisikilize nikupe siri ya aya hizi, kisha baada ya hapo nifunge khutba ya Ijumaa. Na huu mtiririko ndani ya Qur'ani unakuja mara nyingi sana. Wa idh qala Luqmana libnihi wa huwa ya'idhuhu ya bunayya la tushrik billah inna shirka la dhulmun adhim. Mzee Luqmani anamwambia mwanawe Luqman al-Hakim, usimshirikishe Mwenyezi Mungu. Kisha Luqmani akamwambia mwanawe tena, mwanangu kadha kadha. Kisha Luqmani akamwambia mwanawe. Zile aya ukizisoma unakuta katikati ya ile story ya mzee Luqmani yakapachikwa maneno hakuyasema Luqman, kasema Allah. Wa wasaina linsana biwalidayhi hamalatu ummuhu wahanan ala wahanin wa fisaluhu fi amain anishkur li waliwalidayka wa ilayya almasir. Ukitoka hapo inaendelea story ya mzee Luqman. Mwenyezi Mungu, haya umesema wewe sio mzee Luqman. Kwa nini yamepachikwa maneno haya? Hayajakosewa. Mwenyezi Mungu ni mfasaha sana wa kuzungumza, na wanawachuoni wanasema unaweza ukaona aya imeingia katika mtiririko ukasema hii sio sehemu yake, lakini wanasema hiyo ndio penyewe. Na Qur'ani ilivyo, neno la mbele au aya ya mbele ndio inatafsiri aya ya nyuma. Yani Qur'ani ndio iko hivyo. Alladhi khalaqa al-mauta wal hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala wa huwa al-azizul ghafur. Aya hiyo tu basi khalas, ameumba uhai na umauti, akupeni majaribio nyinyi, nane kati yenu watakuwa na vitendo vizuri. Alafu kule mwisho wa huwa al-aziz al-ghafur, yeye Mwenyezi Mungu ana power, ana nguvu, ana heshima, ana hiba, ana utisho. Al-Ghafur, msamehevu. Ukiniuliza mimi na wewe utasema hicho si kibwagizo cha aya tu. Si kibwagizo, hata kibwagizo hakiingii hovyo hovyo. Hapo si pahala pa kuingia, wa huwa samiul basir, si pahala hapo. Na hata ukitizama Qur'ani kodi zake ilivyo, huwezi ukasikia pahala hala wa huwa albasiru sami', yani likitajwa sikio na jicho. So Qur'ani kuna vitu inavipa heshima kuliko vingine. Yani sikio mambo yake ni makubwa kuliko jicho. Afadhali ukose jicho kuliko kusikia sikio. Leo jamii imeharibika kwa sababu imepata macho. Leo tuna jilun basari, zamani kulikuwa kuna jilun samaa. Hivi sasa kuna kizazi cha kuona. Yani watoto wetu wadogo wa leo wanajua salama condoms, wanaziona, wanajua mapenzi, wanajua vitu vichafu. Jamii haikufika leo hapa. Jilun basari, macho tu, kizazi cha kuona. Binti wa form 4 ana simu, anajua uchafu wote fil hawa, umo katika hawa umo kuna machafu yananyonya, pengine sasa hivi yanaingia kwenye simu zako. Jilun basari, kizazi kilichopita khairul quruni ikiwa jilun samaa wataiyaha udhunun wa'iya. Watu walikuwa wakimtukana Mtume sallallahu alaihi wasallam, inna buyutana wa amwalana shaghalana fastaghfir lana.
Nyumba, watoto zimetushughulisha. Inna buyutana aura, kuliko hakuna mtu. Tungekuja jeshini mtu haya basi tamam tamam. Asema yule wakamwita udhunun, kisikio. Muhammad kisikio. Yani wewe ukifika ukimpiga fiksi kidogo tu ashakukubalia. Wakaona wanamsema, kumbe ni sifa ambayo Mungu kamsifu nayo, kun udhunun khair, kuwa sikio zuri. Leo hapa mkiondoka, mtu imani yake inaweza ikawa imepanda, akachukua maamuzi, sio kwa macho mnaontizama nayo, masikio yenu. Na haya masikio ndio utatahawal wewe kuwa mtu mwema au kuwa mtu muovu. Haya masikio haya. Sheikh Adam akinipigia Ramadhani yote hii, atupatie hata Ramadhani moja hapa msikitini, si kwamba anataka nini, anataka masikio yaje kusikiliza. Ndio maana hata wewe unaona mwanaume, Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema mwanaume hisia yake ni moja, lakini mwanamke hisia zake ni 99. Unajua kwa nini? Kwa sababu mwanaume ameumbiwa kuona. Kuona ni jambo dogo tu, lakini mwanamke ameumbiwa kusikia. Ukimtongoza, ukimtaka, anasikiliza yale maneno yako unavyoyapanga, ndio unauchuma moyo mpaka anafikia daraja ya mapenzi. Kuna taalluq, kuna sababa, kuna ishki, lakini kuna shaghaf, hubbul qatil. Mratul aziz turawidu fataha nafsihi qad shafaqaha hubba inna lanaraha fi dhalalin mubin. Sayyida Zulaikha alisikia maneno mengi, akasikia sauti nzuri ya Sayyidina Yusuf, akafikia hubu inaitwa shaghaf. Sikio ni mali kubwa sana ndugu yangu Muislamu. Ndio maana ndani ya Qur'ani sikio litawekwa mbele, walahum adhanun la yasma'una biha. Kwanza adhanu, walahum a'yuni la yubsiruna biha. Kwa hiyo huwezi ukakuta Mwenyezi Mungu akaanza kutaja jicho, utasikia inna Allah sami'un basir, wala husikii basirun sami abadan. Kwa hiyo hata pale kile kibwagizo inna Allaha, hakika ya Mwenyezi Mungu ghafur, inna Allaha azizun ghafur, pale imeingia kitaalamu sana, kwa sababu huku nyuma Mwenyezi Mungu kuna mambo ameyataja, alladhi khalaqal mauta wal haya. Huku cha mwanzo ni mauti, kule cha mwanzo ni al-azizi. Sasa ile al-azizi ndio kofia kuja kuvaa katika al-maut, ile al-ghafuru iliyocheleweshwa inakuja kuvaa katika al-haya ambayo huku mwanzo nayo imecheleweshwa, kwamba al-aziz al-maut, mtu hawezi kufa hivi hivi, lazima yupo anayemzidi pawa na nguvu. Na ingekuwa kuna uwezo wa kufanya masahihisho mtu asife, Israeli tunamuona hivi, dunia nzima wangemfuata kila upande, wakaambia huyu ndo imamu msikitini, huyu ndo rais wa mwaka huu, huyu ndo fulani, shika chochote kitu, ukifika mwambie Mwenyezi Mungu alivyoniona tu kakimbia. Lakini hilo halipo. Malik anakufa, sultani anakufa, waziri anakufa, rais anakufa, imamu maamuma anakufa kwa ajili ya nani? Ya Al-Aziz. Kwa hiyo faiyaya fattakun wa iyaya farhabun. Lakini akataja huku mwisho Al-Ghafur. So huku nyuma ametaja Al-Haya, uhai, kwamba yeyote atakayedondokea katika uhai lazima atafanya makosa. Akifanya makosa atamuhitajia alladhi yaghfiru dhunuba jamia. Aya hii ya mzee Luqman, Mwenyezi Mungu kupenyeza maneno yake hakusahau, isipokuwa kwa nini amepenyeza? Tunamuhusia mwanadamu kuwaheshimu wazazi wake, kwamba pamoja umefurahia historia ya mzee Luqman, lakini upate ujumbe kwamba hii ni ishu ya mtu kumsikiliza mzazi wake, na we msikilize babako, pale ndio unapata taalimu. Hizi aya za saumu zimefuata nini? Wa idha salaka ibadi anni, aya za maombi hizi nazo ndo aya za saumu zenyewe. Sasa ina maana thalathatun la turaddu da'watuhum, watu watatu maombi yao hayarudi nyuma. Miongoni mwa watu watatu hao, as-saimu hatta yafturu, alofunga mpaka muda atakaoftari, Mungu anakubali dua zake. Wewe umefunga hujafunga, nikuulize, kabla Ramadhani hii haijaisha ulijibiwa dua zako? Mpaka hivi sasa watu nafsi zao zinaenda mbio, hajui siku ya sikukuu watakula nini, watavaa nini. We Mungu ulimfahamu vizuri, ulijua lengo la Ramadhani wewe? Yani mpaka hivi sasa bado unabahatisha, mpaka hivi sasa unaomba kila kona.
Kila sehemu niwezeshe Ramadhani, nistiri ndugu yangu. Alokuambia mfungaji anaomba nani? La tasalanna bani adama hajatahu wasalu alladhi abwabuhu la tu'jabu Allahu yaghdhabu an tarakta su'alahu wa bunayya adam hina yus'al yaghdhab. Binadamu hana kawaida ya kuombwa, atakuchoka tu, na Mungu anakasirika ukiacha kumuomba. Lakini Ramadhani nzima utasikia sina futari leo, kuomba omba tu. Na kuomba ukikuangalia sana pia ni haramu. Kuomba haipendezi, na ukiomba sana utafufuliwa siku ya Kiyama huna nyama usoni. Mtume alivyotulea shida ya chumvi mpaka kujenga ghorofa. Fafirru ila Allah thiqalan khifafan wa thiqala, ni kumtafuta Mwenyezi Mungu. Wallahi wa billahi wa tallah, hakuna dua hata moja isiyokubaliwa Ramadhani. Hujajua tu jinsi ya kuomba dua, ndugu yangu Muislamu. Dua ina kitu kimoja tu. Dua yako unavyoiomba wewe lazima uitie machozi. Hichi ni kipindi cha rehema sana. Itakiwa wewe Ramadhani hii umlilie sana Allah, na ukiomba kitu kirudie mara kwa mara. Hii Ramadhani mambo yake ni makubwa sana ndugu yangu Muislamu. Miezi iliyopita imekuja kutuandalia Ramadhani. Tulikuwa mwezi wa Rajab. Mwezi wa Rajab rehema za Mungu zilikuwa kwa wingi. Tukaingia Shaaban. Maana ya Shaaban ni kueneza kheri Shaaban. Yaani hii yote tulikuwa tukisafishwa safishwa ili tusiwe wagomvi wa Mungu, tuwe vipenzi wa Mungu, ili ikiingia mwezi mtukufu wa Ramadhani mambo yote yanafunguka kwa haraka kabisa. Hujachelewa, leo ni mwezi 25. Na kuomba kwa ihsani yako, fanya haya mambo manne ndani ya hizi siku hizi, inawezekana ikawa ni msaada mkubwa wa maisha yako ya mwaka mzima. Maisha ya Muislamu, hili ni jambo la lazima, si la khiari. Muislamu ili atulie kwenye imani, na sisemi mimi, anasema Mtume Muhammad, lazima uwe na gari, lazima uwe na kipando, na usiwe na bodaboda ukaniambia nina kipando, hakimalizi haja. Utampakiza mkeo mjamzito. Bodaboda kuna mvua utaendesha, usiseme alhamdulillah, alhamdulillah, we bado. Na hiyo gari yenyewe usiniambie uwe sijui na kari na ndizi na pijo gari za mwaka gani, hiyo habari hakuna. Mtume asema kwanza ukiwa na gari kimeo matatizo. Anasema min shiqawatil mu'min, katika dhiki ya mu'min, markaban su, gari mbaya, upate gari ya kisasa, upate gari ya kileo. Yani huu ndio mpango wa Allah, hakuna kinyume, ndio hivyo hivyo. Yani Waislamu, la tahinu wala tahzan antumul a'launa, msinyongee, msiwe na huzuni. Nyie mambo yenu super, wewe mambo yako super. Ebo ebo ulokuja nayo umefunga waya leo, hukumtafuta Allah. Na hichi kipindi anasemaje? Rajab shahrullah, Shaaban shahri wa Ramadhana shahru ummati. Huu mwezi wa Ramadhani ni mwezi wa umma, huu ni mwezi wa kuneemeka, ni mwezi wa kufarijika, ni mwezi wa kutoka. We ni maneno mawili tu. Mwenyezi Mungu tumeambiwa huu ni mwezi wetu. Mbona mimi sibadiliki? Mbona sijielewelewi? Kam minan nasi malayin, wangapi katika watu wanakuwa wameghafilika. Mfuate hata shekhe wako, shekhe, mbona mimi sielewi? Ili kumi la mwanzo unaona mambo kama vile vile, au nakosea kuomba. Hivyo ndo walivyokuwa masahaba. Mpaka sahaba mmoja akamwambia Mtume siku moja, mimi nishachoka kuomba, naona nitakufuru. Mwenzangu akinyanyua tu keshapewa, huyu keshapewa. Mimi mwaka wangapi kila nikimwomba Mungu mambo yanazidi kuwa mabaya. Sasa inakuwaje? Mtume akamwambia, Mwenyezi Mungu anasema vile unavyomuomba, waman ahsana qawlan mimman daa ila Allah. Mungu ile sauti yako kaipenda inavyolia kila saa. Sasa anahofia akikupa utaacha kumuomba. Ah, kumbe ameipenda, basi sawa. Lakini Mungu sasa ukikaribia kukufuru anakupa, ukitoa machozi anakupa. Ama hii mwezi wa Ramadhani anatoa kwa fujo sana. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatajirisha, si mchezo, anafungua kila kitu. Kuna watu kwa sababu ya Ramadhani maradhi yameondoka. Hizi aya Mungu ndo kazipachika, si Mtume. Wa idha salaka ibadi, kwa nini zisingeondoshwa yakatajwa mambo ya Ramadhani? Kwamba wewe uliofunga Mungu anakusikitikia, inja itakuwa wewe mzee wewe.
Hii njaa hivi vidonda vitakuwa we mzee wewe. Saumu hiyo mnyonge, unaumia, kazi zako juani. Hapa Mungu kaona usipite hivi hivi, yeye anataka ufanye hivi tu, wewe huombi. Utapewa nini na huombi? Akaona uombe ndani ya hizi aya za Ramadhani. Sasa kinachotakiwa hivi sasa, hizi siku zilizobakia, hujachelewa, fanya haya mambo manne tu yanatosha. Jambo la mwanzo, mchukue babako, mchukue mamako, weka maida tu iftar, weka dastikani ya chakula, nyanyua lile tonge, laqamun tadfa'a naqamatun, tonge kumlisha mama linaondosha ghadhabu ya Allah, linaleta rehema ya Allah. Mwambie mamako, niombee dua, fungua mdomo wako nikulishe. Huyu ni mtu wa mwanzo. Mtu wa pili baada ya mama na baba, mke wako. Wanasema kibarul ulama, mke wako ndani ya Ramadhani mlishe vyakula viwili. Chakula cha mwanzo kiingie mdomoni kwake. Chakula cha pili, maneno mazuri yaingie katika moyo wake, usimuhuzunishe. Yani mkeo moyo wake ukifurahika tu, ana connection kubwa sana na wewe kufunguliwa mikono. Watu wengi mikono yao imefungwa, machozi ya wake zao, masikitiko ya wake zao. Na Ramadhani hii huyo mtoto wa watu unamnung'unisha, ndio maana ufanikiwi katun. Ukitoka mwambie mke wako niombee dua. Alhamdulillah, leo bwana mimi nilivyotoka niliwaambia wake zangu niombeeni dua basi. Zile dua zao Mwenyezi Mungu anazipitia. Yani ukiwaridhisha kidogo tu Mwenyezi Mungu anafungua milango. Huyu mke huyu mlishe chakula. Ni wanachuoni ndo wanasema, yani wanasema zile siku zote unaulea moyo wa mkeo, lakini kipindi hiki zidisha. Ukimwona kacheka, hata kama huna kitu, mke wangu nitakununulia baibui, ile akifurahi tu Mungu anaona ile. Yani anatafuta sababu ndogo tu kufunguliwa. Hili jambo la kwanza. Lakini jambo la pili, unganisha kizazi. Jambo la tatu niishie hilo, jitahidi simama usiku Ramadhani hii, sali rakaa mbili. Aya ya kwanza, aya rakaa ya mwanzo sema Suratul Fatiha na kul ayyuhal kafirun, kisha rakaa ya mwisho soma alhamdulillah na kul huwallahu, kisha kaa tahiyatu, kisha toa salamu. Ukishatoa salamu omba dua hii mara tatu: Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar, mara tatu. Kisha sujudu. Ukisha sujudu omba kwa lugha unaoitaka. Ukishamaliza kusujudu toka nje ya nyumba yako, itizame mbingu ilipo, nyanyua mikono hapa, lia sana. Embu kumbuka kesi unazoandamwa nazo, embu kumbuka hasadi ulizokuwa nazo, embu angalia maisha unavyosindikiza wenzio, embu angalia huna thamani wewe, angalia unachukiwa bila sababu. Onesha unyonge wako kwa Allah, jibebishe kwa Allah. Wallahi mpaka ukishusha mikono, Mtume anasemaje? Ud'u rabbakum wa antum muqinuna bil ijaba fakaminun an yustajaba lakum. Hakikisha mshaitikiwa. La mwisho kwa umuhimu, dakika 0, Lailatul Qadr. Ukisali Lailatul Qadr ukiipata thamani yako, umefanya ibada ya miaka 83 na miezi 6 na siku za kuhesabu. Baba, kama una miaka 60 wewe, ukipata angalau Lailatul Qadr 45 utakuwa umetuacha mbali sana kimatendo. Itakuwa umeishi umri mdogo, lakini ubora wa umati huu utakuwa umetanua umri wako mkubwa sana, utakuwa umefanya ibada kwa kiwango kikubwa. Na Ibrahim Nakha'i anasema raka'atun fi Ramadhani bi alfi raka'a wa sajdatun fi Ramadhani bi alfi sajda wa tasbihatin fi Ramadhani bi alfi tasbiha wa sadaqatan fi Ramadhani bi alfi sadaqa. Kila unachokifanya maalfu. Kwa hiyo hizi rakaa mbili utakazoziswali salatul haja, ukabahatika umezisali usiku wa Lailatul Qadri, mambo yako wewe makubwa sana. Yangu ni hayo. Tunamwomba Mungu atuwafikie. Saumu zetu ziwe makubul. Tukitoka ndani ya Ramadhani tuwe makbulin, tuwe tumekubaliwa, tuwe asiyaa alqiyaa awliya Allah. Wa qala azza min qailin alim fa idha qara'ta alqur'ana fasta'idh billahi minash shaitanir rajim. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Ya ayyuhalladhina amanu kutiba alaykumus siyam Barakallahu li wa lakum bil Qur'anil azim wa nafa'ani wa iyyakum bil ayati wa dhikril hakim. Aqulu qawli hadha wastaghfirullah li wa lakum fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim.